Ya Jeshi la Kujenga Taifa kwa kujitolea mwaka 2022. Mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa Meja Jenerali Rajab Mabele anatoa wito kwa vijana wote wa Tanzania bara na visiwani kujiunga na mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa kwa kujitolea kwa mwaka 2022. Utaratibu wa vijana kuomba na hatimaye kuchaguliwa kujiunga na mafunzo hayo unaratibiwa na ofisi za waheshimiwa wakuu wa mikoa na wilaya ambako muombaji anaishi. Utaratibu wa maandalizi ya vijana hao kwa ajili ya kujiunga na Jeshi la Kujenga Taifa kwa kujitolea unaanza leo tarehe 25 Agosti 2022. Vijana watakaoteuliwa wanatakiwa kuripoti kwenye makambi ya Jeshi la Kujenga Taifa mwezi Septemba 2022. Aidha, Jeshi la Kujenga Taifa linapenda kuwataarifu vijana watakaopata fursa hiyo kuwa halitoi ajira kwa vijana. Pia halihusiki kuwatafutia vijana ajira katika asasi, vyombo vya ulinzi na usalama na mashirika mbalimbali ya serikali na yasiyo ya kiserikali. Bali hutoa mafunzo ambayo yatawasaidia vijana kujiajiri wenyewe mara baada ya kumaliza mkataba wao na Jeshi la Kujenga Taifa. Orodha ya vifaa watakavyotakiwa kwenda navyo makambini vijana watakaochaguliwa inapatikana katika tovuti ya Jeshi la Kujenga Taifa ambayo ni www.jkt.go.tz. Mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa Meja Jenerali Rajab Mabele anawaalika vijana wote watakaopata fursa hiyo kuja kujifunza uzalendo, ukakamavu, stadi za kazi na stadi za maisha, na pia kuwa tayari kulilinda na kulitumikia taifa letu. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Na katika malezi yale huwa kunakuwa kuna mafunzo ya awali ya kijeshi kidogo, lakini baadaye kunakuwa kuna mafunzo ya stadi za kazi na maisha, ambapo vijana wa kujitolea huwa wanakuwa na mkataba wa miaka miwili au kwa lugha nyepesi miezi 24. Sasa miezi minne ya kwanza wanapewa mafunzo ya ukakamavu, alafu miezi 20 iliyobaki wanapewa mafunzo ya stadi za kazi na maisha, na ndani yake pia wanapewa mafunzo ya ujasiriamali, kwa sababu tunajua vijana wengi wa Kitanzania wanatokea katika maeneo ya mijini, of course na vijijini pia wapo, lakini kuna kazi za ujasiriamali ambazo zipo. Kwa mfano kama shughuli za kutengeneza vitu vidogo vidogo ambavyo havihitaji sana kuwa na mtaji mkubwa, na vitu ambavyo havihitaji pengine kuwa na eneo kubwa, kama sabuni hizi za kufulia, sabuni za kuoshea labda kwenye majumba yetu, kuoshea vyombo, huku JKT wanafundishwa. Lakini kutengeneza vitu vya ngozi kama mikanda, kutengeneza pochi ni vitu ambavyo vinafanyika ndani ya Jeshi la Kujenga Taifa. Lakini pia vile vile ufugaji huko kuanzia ngazi ya chini, yani ufugaji mdogo, ufugaji wa kati na ufugaji mkubwa. Kwa hiyo vijana wanafundishwa namna ufugaji, na tunajua kwamba kuna vijana wengine wanatokea kwenye maeneo ambapo hata ufugaji wa nyuki unakubali, maeneo yana misitu. Kwa hiyo vijana wakija JKT huku wanafundishwa namna ya ufugaji bora wa nyuki kwa kutumia tu mizinga ya asili ambayo pengine haihitaji gharama kubwa sana, ili wakirudi kule makwao waweze kutumia maeneo yao kwa ajili ya kuweza kufanya ufugaji wa namna hiyo, ufugaji wa samaki, ufugaji wa kuku na mifugo mingineyo. Lakini hata upande wa kilimo kuna kilimo ambacho kinafanyika hata mijini. Kwa wale ambao walikwenda kuhudhuria kwenye maonesho yetu ya Sabasaba na maonesho ya Nane Nane, watakuwa walijionea kwamba unaweza kuwa na eneo dogo lakini ukaweza kufanya kilimo hapo uwani tu kwa kutumia tu mifuko, kwa kutumia vitu vichache tu, ukachanganya virutubisho pale ukaweza kulima mboga mboga na ukajipatia pale riziki. Kwa hiyo yote hayo yanafundishwa ndani ya Jeshi la Kujenga Taifa. Kwa hiyo ni utaratibu ambao upo. Mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa amekuwa akiita makundi mawili yakiwalenga vijana wa Tanzania. Kundi la kwanza Ni wale wa mujibu wa sheria, sote tunafahamu wanaomaliza kidato cha sita huwa wanaitwa, na hata sasa ninavyozungumza huwa kunakuwa kuna mafunzo yanaendelea huko, na wanatarajia kumaliza kuanzia tarehe 14 ya mwezi wa 9 wanatarajia kuanza kumaliza mafunzo yao. Lakini kundi la pili ni hawa wa kujitolea, ambapo sasa huwa tunagusa elimu zote kuanzia darasa la 7 mpaka elimu ya chuo. Kwa hiyo hao ndo wanachukuliwa kwa ajili ya mafunzo ya kujitolea. Kwa hiyo mbali na malezi ya vijana, JKT linafanya pia shughuli za uzalishaji mali na shughuli za ulinzi kidogo, kwa sababu maafisa na askari walioshikizwa ni sehemu ya Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania. Lakini pia vijana hawa ni sehemu ya akiba, ni jeshi la akiba. Kwa hiyo wanatumika katika shughuli za ulinzi wa taifa letu. Hizi nafasi ambazo zimetangazwa hapa, ambazo zinawalenga Watanzania wote, vijana ambao watakuwa na sifa ambazo zimeainishwa, haziuzwi. Haziuzwi. Na nyinyi watu wa habari mtusaidie kwamba hizi haziuzwi, pasije pakatokea watu wajanja wajanja, matapeli, wakataka sasa kutumia nafasi hii kutaka kujinufaisha. Nasisitiza, nafasi hizi haziuzwi, na ndio maana zimegawanywa kwenda katika mikoa yote, na zitagawanywa kwa uwiano huo huo kwenda kwenye wilaya, na zikifika kwenye wilaya na zenyewe zitashushwa chini. Kwa hiyo litakuwa ni zoezi la wazi na litakuwa ni zoezi la haki. Kwa hiyo vijana wale watajitokeza kuanzia kwenye ngazi huko za kata, kwenye wilaya, kwenye mikoa, na mara baada ya kuweza kufanyiwa usahili wakapatikana wale wenye sifa, basi ndio hao watakao kuja. Lakini nafasi hizi haziuzwi, na sije katokea kijana, mzazi ama mlezi yoyote akaenda kuenda kununua nafasi hizi. Kwanza atakuwa anafanya makosa, atakuwa anavunja taratibu za nchi, na hiyo sisi tutasema ni rushwa, na rushwa tunajua sisi ni adui wa haki, kwamba anayetoa na anayepokea wote ni wakosaji, wote ni wakosaji. Kwa hiyo hilo litakuwa ni kosa, na endapo mtu atabainika aliyetoa na aliyepokea, basi hatua kali za kisheria zitachukuliwa dhidi ya hao. Kwa hiyo tu nisisitize kwamba nafasi hizi haziuzwi, bali zinatolewa kwa vijana wa Kitanzania ambao watakuwa wanakidhi vile vigezo ambavyo vimeainishwa.